Mko na mpango, mnajua, si ndio? Nyinyi mnaona nani ndio tupigie kura ya kuwa rais wa Kenya? Tupigie yule hustler, ule mwenye alikuwa anauza mayai na kuku zamani, ule mwenye serikali hii ya Uhuru Kenyatta imehangaisha, yule hustler, huyo ndio tunapigia kura. Nione kura ya hustler, kura ya hustler, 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 hustler. Sasa huyu hustler amenituma. Naibu rais ambaye anakuwa rais wa tano wa nchi ya Kenya amenituma kwa watu wa Bahai hapa Namawanga. Na ameniambia iko shida pahali hapo mbele, anataka nyinyi mumusaidie. Mnajua huyu mzee wa vitendawili kila wakati akishindwa uchaguzi analeta fujo kwa barabara, bidhaa za watu zinaharibiwa, biashara ya watu inaharibiwa. Sasa dawa ni moja peke yake, na amesikia hapa watu wa Bahai ndio muko na hiyo dawa, kwamba huyu mtu ya vitendawili asipate kura zaidi ya milioni 2, tumshinde kura na kura mingi mpaka akipanga kufanya maandamano ashindwe. Tutamweka kwa hii wheelbarrow hii, wheelbarrow hii, na tumsukume mpaka Bondo kwenda nyumbani. Mnakubali yule mzee wa vitendawili tarehe 9 mwezi wa 8 tumweke kwa hii wheelbarrow, tumsukume mpaka Bondo? Aingie kwa wheelbarrow, asiingie kwa wheelbarrow? Aende Bondo, asiende Bondo? Aende Kisumu kuvua samaki, asiende Kisumu? Bas, wewe mzee wa vitendawili, upende usipende, tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, watu wa Bahai wamesema utafungwa kamba, uwekwe kwa wheelbarrow, usukumwe mpaka kwa kaburi ya Jaramogi mahali babaka alizikwa kule.